Alright, habari yako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vya FixYou. Karibu tena kwenye episode nyingine ya siku hii ya leo ambayo tumekuandalia kwa uzuri kabisa. Natumaini unaendelea vizuri na mambo yako yanakwenda vizuri. Nafurahi kwamba leo umeweza tena kurudi hapa kwa ajili ya kupata madini yanayopatikana kwenye kipindi cha FixYou. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha, nikukaribishe kabisa na kwa dhati katika kipindi cha leo. Na leo niko na mzee wangu anaitwa Stanley Kanunshu Biera. Huyu ni Mhaya OG kabisa na nimemleta hapa maalum kwa atufundishe elimu kwa habari ya tamaduni za Kihaya. Vijana wengi wanaokwenda kuoa Uhayani unakuta hawajui taratibu na kanuni za kule. Kwa hiyo inakuwa ni mahangaiko back and forth nyingi, mke anamtaka, mambo hayaendi, ni kwa sababu mtu amekosa tu kujua kanuni na taratibu za uhayani ni zipi. Kwa leo tumeanza na uhaya, hii itakuwa ni series ya kuzungumza haya mambo kikabila, yani kabila fulani wanapenda nini, wanataka nini, kabila fulani wanapenda. Kuna vitu ambavyo vinafanana, kuna vitu vinaweza visifanane kwa sababu watu ni tofauti, lakini kuna vitu naamini vinafanana kabila moja kwa jingine, vinaweza vikawa vinaingiliana. Lakini pia atatuambia sifa ya mwanamke anayetaka kuolewa uhayani. Bwana, wewe ni mwanamke unatamani kuolewa na Mhaya au upo na Mhaya, basi naamini utasaidika na haya ambayo atatufundisha Bwana Stanley Biera. Mimi napenda kumuita Biera. Kwa hiyo huyu bwana amefanya ushenga kwa takriban miaka 29 sasa. Kwa hiyo ana uzoefu sana kwenye hii kazi ya ushenga. Na kama wewe ni kijana umepata binti wa Kihaya unataka kwenda kwao na kwa namna moja ama nyingine unahangaika kutafuta mshenga, basi mshenga ushapata na mke bila shaka atapatikana. Kwa karibu sana mzee wangu Biera, tuweze kupiga story mbili tatu hapa katika jukwaa letu hili la FixYou, watu waweze kutambua, lakini pia twende moja kwa moja kwenye jambo letu hili la leo.
Asante sana.
Ndio, unaweza kujitambulisha ili waweze kupata.
Haya, mimi kama alivyokwisha kusema Irene, naitwa Stanley Kanunshu Biera, ni baba wa watoto wanne na mke wangu ambaye sipendi kumuita mke, namuita password, Mary George ambaye Mungu akitujalia mwakani tutatimiza miaka 35 ya ndoa. Kwa hiyo nafikiri katika upande huo sijui kugombana naye wala nini, yeye mimi ni utani, mazungumzo ya amani na kila kitu.
Wacha.
Na sasa pale inapotokea watu wakafungiana vioo, mimi huwa nacheza mtoro na mtoro ule unamchekesha, basi tunarudi kwenye hali ya amani. Yeah.
Kwa nini unamuita password mke wako?
Password ndio nambari yangu. Unajua password ni namba ya siri. Sasa yeye nikishamtaja tu mambo yote yanafunguka. Kwa hiyo ni password yangu hiyo.
Na yeye ni Mhaya kama wewe.
Naye ni Mhaya wa Kishogo Bukoba. Kwa hiyo tumekutana Bukoba, tumeoania Bukoba, ila tumekuja huku tukiwa tumeshaoana tayari, tuna watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Kwa nini uliamua kuoa Mhaya mwenzio?
Kuna vitu vingi ambavyo vinanivutia. Kwa mfano, kuna mambo mengine ambayo mnaweza mkaamua sasa mgeni yupo na nyinyi mmetofautiana au mnataka kuongea mambo yenu na nani ya siri, basi mnaweza mkaongea kiaya chenu, mambo yakaenda. Lakini hiyo kuna vigezo vingine ambavyo vilinivutia kwake na nikaamua kumuoa.
Kwa hiyo kabila ilikuwa muhimu sana.
Ilikuwa ni muhimu nayo kulingana na waliotulea, kwa sababu mimi baba yangu hakuwahi kuoa kabila lingine na mama yangu hakuwahi kuolewa kabila lingine. Kwa hiyo tulicheza mle mle, na sifa zipo za ziada ambazo zinakufanya kwamba wewe ukiwa Mhaya inapendeza tu ukawa na mwenzi wako. Kwa mfano hilo nimeliona kwa Wamasai, nimeliona hata kwa Wachaga walio wengi, na makabila mengine tu. Kwa hiyo
Ndio. Na nini kilipelekea wewe kupenda kufanya hii kazi ya ushenga?
kazi ya ushenga kwa kweli tuseme kwamba iko damuni na naipenda. Na Bukoba kuna vitu ambavyo japokuwa havipo sasa hivi kama mtoro.
Mtoro ni nini?
Mtoro ilikuwa ni ngoma fulani au mchezo fulani watu Na kwebuga kwa kiasi, sijui Kiswahili chake kikoje, kwebuga.
Kama kujigamba hivi.
Yani kujigamba, yani majigambo yale, unakuta mwaya na akianza kujigamba pale, walikuwa na nyimbo vyao sema tuta tuta, ninye kikaishe tonyera bana bile sijui ninye ichumu tinterwa nkuku, kuna vingine na vingine.
Mm. Mm.
Kwa hivyo vilikuwa vinasaidia hasa kipindi kile ambacho sisi tumekuwa kuna hiyo michezo ya 7-7 na 5, wakati sikukuu ya 5 7-7, baadaye ikaja CCM, yani alikuwepo mashindano ya mtoro, kuvuta kamba na kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo nayo sasa hivi sioni kama ipo hiyo michezo. Kwa hiyo, lakini kwa Bukoba ilikuwepo, watu mieleka, kuruka kamba, kimbia ndani ya gunia, Hiyo sasa hivi michezo naona kama haipo.
Mm.
Utamaduni sijui umeenda wapi, lakini haipo sasa hivi.
Mhm.
Kwa hiyo Bukoba nasi tuna vitu vyetu ambavyo kwa kweli ukweli wa mambo ni vizuri tu.
Mm.
Fanya ufanyavyo, mimi najigamba na najivuna kuwa Mhaya.
Mm. Kwa hiyo kwa sababu unaupenda utamaduni wako ndio maana ukaamua kuwa mshenga.
Na kuwa mshenga, lakini vile vile na kutunza, kujaribu ku maintain huo utamaduni, maana naona kama unapotea.
Mm.
Watu sasa hivi hawajui ni kwamba taratibu zilivyokuwa na sasa hivi, yani ufuatiliaji ni kwamba unakuwa mdogo na hivyo vitu vinapotea. Kwa hiyo ni vizuri tu vikaendelezwa kama hivi, na kushukuru angalau kuna watu watapata kitu kutoka kwangu ambayo sasa itakuwa imetusaidia.
Mhm. Mm. Sawa sawa. Tuanze na hizi sifa za mwanamke anayetaka kuolewa uhayani, ana huyu mwanamke anafanyaje? Maanake hapa tunazungumza na mtu ambaye tayari aidha yuko na mhaya ama anatarajia labda kuolewa au anatamani kuolewa na mhaya.
Ya sasa ni tutaongelea pande mbili.
Mhm.
Kwa sasa hivi watu wamerahisishiana sana. Kuna hizi simu, kuna barua. Zamani kulikuwa kuna barua, lakini sifa za wakati ule, naongelea mwanamke wa wakati ule.
Mhm.
Mwanamke wa wakati ule bwana, sifa ya kwanza ilikuwa ni unyenyekevu, upole, bidii. Maana tulikuwa watu wanaangalia wasichana mashambani, ule utendaji wake wa kazi wa shambani, bidii ile, lakini na mawasiliano. Unakuta binti naye anajichunga na ubinti wake, lakini sio mgomvi. Maana kuna mabinti wengine mgomvi, jaribu yani yeye hawezi kumuona kwamba huyu ni mtu mkubwa, yani yeye heshima, unyenyekevu, kusali, weza kama ni Muislamu yani kuswali na kwenyewe kwa kumcha Mungu yani.
Mhm.
Alafu ulikuwepo na sifa ambazo mama anamlea binti yake au watu kuna binti ambaye anakubali kulelewa, maana kuna wengine akiguswa sio. Kwa hiyo ilikuwa ni sifa ya kwanza hiyo ya kumfanya binti aolewe hapa, yani aolewe kwa haraka.
Mhm.
Lakini vile vile kuna biological tulikuwa tunaangalia, wanaangalia na
Magonjwa.
magonjwa. Kuna koo ambazo zilikuwa zina goita, kuna matege, kuna makengeza, kuna kifafa.
Mm. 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 Mm.
Hiyo lazima wazee wachunguze hiyo familia kama hayo magonjwa yapo, maana vinginevyo unaweza ukaoa basi ukajikuta umeyaendeleza. Kwa hiyo nayo walikuwa wanajichunga sana na hilo lisitokee.
Na hilo halifanyiki sasa hivi.
Sasa hivi hiyo haipo, lakini zamani watu walikuwa magoita yapo au matege au uzeruzeru au ni watu walikuwa wanaangalia vitu vyao
Mm. Mm. Enzi hizo.
enzi hizo. Sasa hivi hicho kitu sidhani kama kipo.
Mm. Watu wakishapendana huambii kitu.
Basi waambii kitu.
Mm. Mhm.
Sasa tukija kwa kijana.
Mm.
Kijana yeye bwana, waliokuwa wanafanya hiyo kazi walikuwa ni wazee. Wanavyokutana na kwenye hiyo, kwenye baa nani, walikuwepo vigata au zile baa vilabu vile vya kunywa pombe.
Mhm.
Sasa ndo mzee anasema, bwana kijana wangu nataka aoe binti yako. Sasa wakishakubaliana wale wazee,
Mm. Yaani lakini hapo wameshafanya uchunguzi wa awali
uchunguzi umeshafanyika, washaridhia kwamba sasa hapa hii ndio familia sahihi ya kuoa.
ya kuoa.
Kwanza binti yake ni mnyenyekevu, lakini binti yake ni mkulima mzuri.
Mm.
Maana uchumi ulikuwa ni kulima.
Mm.
Kwamba mwanamke lazima kama mlezi wa familia hawe ni mzalishaji mzuri wa chakula. Sasa mtu ambaye hawezi kuzalisha alikuwa mwanamke huyo, sifa kama hana basi anakuwa hawezi kuolewa.
Mhm.
Walikuwa wanachunguza hivyo vitu, lakini wanaangalia na familia ile, je, ni wacha Mungu?
Mhm.
Je, wana magomvi? Maana kuna familia nyingine huwa ni magomvi mwanzo mwisho.
Kesi za mahakamani mwanzo mwisho. Maana kuna vitu vingine ambavyo kwenye jamii unajikuta mtu bila kuna nini, ni sifa ambazo yani kila mtu akimwangalia anajua huyu si huyu. Sasa na msichana kama familia ni ovyo ovyo, maana ilikuwa inapelekea hata watoto nao kukosa sifa hizo. Kuna sifa nyingine ambazo sasa kwa kijana ikishaonekana kwamba huyu binti anafaa, kwa hiyo walikuwa wanamchagua mshenga. Maana mzee anamchagua mzee mwenzie ambaye anatosha kwamba aende pale akaombe kuunganisha udugu.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa hiyo si hiyo
Kwa kazi ya mshenga ni kuunganisha
udugu ni linka kati au daraja kati ya huku na huku.
Mhm. Na ambaye kikawaida anajua taratibu za.
Kwa hiyo taratibu, na huyo mzee naye ana sifa za ziada, kwa sababu naye lazima awe mnyenyekevu, naye awe na hekima, awe ni mtu ambaye ana ushawishi, kwa sababu hao watu ambao unawaunganisha siku moja watagombana. Sasa kama wewe mzee huwezi kutosha na kuwa na hekima, huwezi kuwa na mnyenyekevu, watakusoma nini? Maanake wewe lazima kama kiongozi, kama mshenga, lazima watu ukiapia pale wajue kwamba huyu kweli ni mzee. Ukiongea basi makaribisho yale na ya adabu, ni unyenyekevu, navyo vilikuwa vinatosha kumbeba mshenga. Sasa ukishafika pale, hiyo shughuli wakati ule, hiyo hatua ilikuwa inafanyika asubuhi na mapema. Alafu kumbuka nyumba zetu zile za asili zilikuwa watu humo ndani wanajilalia kiasara.
Mhm. Mhm.
Unaona? Sasa kwa hiyo mshenga kwanza walikuwa wana zile nini hiyo marembo, sijui anaita, hebu nisaidie marembo.
Mm.
Maana irembo ni nyumba na kule, yani inakuwa na ugo mrefu, ugo uwanja mrefu lakini na ugo.
Uwanja wanaita.
Sasa hilo walikuwa anaita irembo. Sasa mtu anaanzia kule asubuhi ile hatua inaitwa kitema irembo.
Mm. Mm.
Anaanza odi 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 odi, anaimba nyimbo fulani, jamani, odi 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 odi, nywa mlio mlio mlio. Sasa mpaka hao watu sasa wanasikia zile kelele huko, sasa wanajiandaa kufanyaje? Kuamka. Sasa huyo bwana anasogea mpaka mlangoni. Ile hatua ya kubisha hodi inaitwa kitera nyigi.
Mm, hiyo naijua hiyo kikera nyingi.
Za kitera nyigi kwanza anaanza kitema irembo.
Mhm. Ndio hiyo anakuja na wimbo nini nini kama kuwa alert.
Anayebuga kujigamba fulani.
Mm.
Akifika pale hodi ndio kitera nyigi. Sasa kitera nyigi ile hao watu wanaamka sasa, wanamkaribisha.
Mm. Mhm.
Ukishafungua mlango kumkaribisha, ananunua nafasi, ndio mkeka. Unapeleka unalipia au unalipia mkeka au nini, yani wanakuwekea nafasi yako.
Mm.
Maana yake wewe huwezi ukajiingilia kwenye nyumba za watu kama hizo. Kwa hiyo lazima wakuandalie nafasi yako hii hapa.
Ila mkeka unakuja nao.
Unaukuta pale pale, lakini unaulipia.
Mm.
Wao wanajua tu unaulipia. Huwezi ukatoka huko na mkeka wako, wewe unajua nyumba yao iko size gani, mkeka utaleta size gani.
Mm. Mm.
Wewe wao wanajua, waweza wakakuweka kajamvi au nini, lakini ni wao wenyewe.
Mhm.
Au wengine wakasema hasa kaa kwenye kiti, lakini wewe unapaswa kulipia ile nafasi. Sisi tunaweka katika mkeka, kwa hiyo ada yake ni mkeka.
Na unalipia shilingi ngapi hapo?
Sasa inategemea kwa sababu hata hiyo kitema irembo unalipia ada yake, umesumbua watu.
Mm. Mhm. Mhm.
Watu walikuwa wamelala, wewe umewasumbua. Kitera nyingi kugonga hodi hapo umewasumbua. Maana kule Irembo kule aliyekusikia ni mmoja, inawezekana baba mwenye mji. Sasa ukifika pale kitera nyingi umewasumbua watu wengi, hatua za kusumbufu zinaongezeka.
Mhm.
Sasa umeingia ndani, maana watu umewaamsha. Saa nyingine ulipokwenda kukaa ndo watu wengine walikuwa wamelala.
Mhm.
Sasa wewe umewaamsha, ni usumbufu mwingine. Kwa hiyo lazima hizo ada uzilipie.
Mhm.
Sasa ukishaingia pale umekaa kwenye mkeka, kuna kitu kinaitwa obwatu rakanwa.
Mhm.
Maana yake sasa unasema kichokupeleka pale. Bwana, mimi kichonileta baada ya salamu na nini. Ukishakaa kwenye mkeka si unasalimia. Jamani mlalaje na nini? Ukishamaliza kusalimia sasa ndio unaweka bwatu la kanwa. Bwatu la kanwa kwingine kama kabila mingine wanaleta barua.
Mhm.
Sisi kwa wahaya barua haipo. Mshenga ndio barua.
Mm.
Mshenga yeye anasema physical kwamba bwana mimi nimekuja bwana hapa, kijana wangu ukoo fulani, jina fulani, mama ukoo wake fulani, mzee mwenzangu amenituma au kijana ndo amenifanya mimi nije hapa, kuna binti fulani tunataka kuna nini. Sasa wanaitwa mabinti kama wanne au ngapi, unamtaja jina Baada ya kumtaja jina anaulizwa ni kweli?
Mhm.
Ambia ni kweli. Basi yeye anarudi huko uani, watu wanaendelea mazungumzo. Umeona? Sasa baada ya hapo umesha yatura kanwa hiyo, umemaliza, wamekupa majibu.
Mm.
Sasa kuna kitu kinaitwa simbura miunda.
Mhm.
Simbura miunda ile ni ada ambayo inaitoa wakati ule walikuwa wanaita simbi engisha.
Mhm.
Siku hizi kama ni Mkatoliki inapelekwa misali ya waumini na rozari.
Mhm.
Kama ni Lutherani ni tenzi za rohoni na Biblia.
Mhm.
Sasa maana yake yule mama kuanzia siku hiyo mlivyoripoti pale, binti anaanza kufundwa. Bwana, michezo yako kama ulikuwa unaenda kucheza rede au nini, sasa hivi wewe ni mke mtarajiwa. Kwa hiyo anaanza kufundishwa maadili ya mama muolewaji mtarajiwa. Kwa hiyo kazi anaifanya nani? Mama. Sasa hapo kuna tunapeleka ndizi na ntukuru kusudi huyo mama, mtoto halelewi na mtu mmoja, mama na mama wenzie. Kwa hiyo siku hiyo watapika chakula, na mboga hiyo, tunamwekea na kreti ya bia, tunamwekea na kreti ya soda, kusudi aweze kujumuika na mama wenzie kumfunza huyu binti yao.
Hiyo ni siku ya kwanza hiyo.
Sasa huyu mkishaondoka wao wenyewe.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa nini tunapeleka ile labda ndizi, mtukuru yenye mboga hiyo, tunapeleka na kreti ya soda na tunapeleka na kreti ya bia? Ni kwa sababu hiyo. Lakini vile vile tunapeleka kreti ya bia, tunapeleka ndozo.
Mm. Ndozo ni nini hiyo?
Ndozo ile kionjeo, yani ya sample ya pombe uliyopeleka.
Mhm.
No, tunapeleka na soda. Yule baba akae na wazee wenzie wanakunywa kumjadili, yani kupokea hiyo kwamba sasa hivi kuna mambo yameingia kwenye ukoo.
Mhm. Mm. Hiyo ni siku ya kwanza ya kwenda.
Sasa nyinyi mkishaondoka, nyinyi mkishaondoka.
Mm. Mhm.
Kwa mfano umepeleka hiyo vitu hiyo hatua ya kwanza.
Yaani ndo yaani naulizaje?
Hatua ya kwanza ina stage 5.
Mhm.
Yani ada unazozilipia. Tuna kitema irembo, tuna kitera nyingi, tuna mkeka, tuna bwatu kano.
Mm. Mm.
Tunaleta na simbura miunda. Simbura miunda hiyo unailipa mapema kwamba bwana leo ugeni uliousikia au watu mliousikia ugeni ulikuwa kwa ajili ya huyu binti. Na huyu binti lazima afanye nini? Lazima awe sasa kwenye yani amekuwa ametoka kwenye stage fulani, sasa anakuja kuwa mama. Kwa hiyo lazima aandaliwe kwa ajili ya maisha ya baadaye ambayo ni mke mtarajiwa.
Mhm.
Na ni mke bora. Hapa anafundishwa sasa, analishwa vitu ambavyo wamama wale wanajua. Mwanamme bwana, wakati ule sasa hivi siku mambo ya master bedroom, wakati ule kuna karai unampelekea mume wako maji ya kuoga.
Hivi na hivi. Eh. Mm. Mm.
Sikubali mume wako ajipelekee maji. Ah, wewe bwana unyenyekevu, mtunze mmeo. Mvulie nguo zake, mnyoshe pasi. Yaani wewe ndo mlezi wa mwanamume wako na watoto. Mama ni mlezi kati ya baba na baba bora anapatikana kwa mama bora.
Mm.
Usimsifu anayekimbia, msifu na anayemkimbiza. Ukimwona baba amependeza kama mimi nilivyo, mke wangu kafanya kazi.
Mm. Sawa sawa. Sawa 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 sawa. Mm.
Basi kwa hiyo ndio ilivyokuwa.
Mhm. Kwa hiyo hatua ya kwanza unavoenda ile unaanzia kule unaimbaimba na nini unagonga una nini. Hiyo siku unakuwa umekuja kabla kwamba watarajia ugeni wako au inatokeaje?
Ndio hiyo siku ya kwanza. Maana wakati ule simu hazikuwepo.
Ndio hiyo hiyo.
Simu hazikuwepo. Simu hazikuwepo.
Mm.
Lakini kwa namna moja au nyingine
Kwa hiyo lakini ukija ndo unakuwa ndo umeanza unakuja na ntukulu na nini.
ndio umeanza stage ya kwanza hiyo. Na hiyo vitu lazima uje navyo.
Kwa hiyo unapaswa uvijue hivyo vitu, unategemewa uvijue.
Uvijue, kama hao watu ni wa uvijue, ndio maana yani maana ukisha kuchagua kuwa mshenga lazima hivi vitu uvijue. Mfano mimi kama mimi vina flow vyenyewe kwa sababu nina uzoefu tangu 96 mpaka leo na bado sijaacha, nimo.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo lazima uvijue. Sasa hatua ya pili hapo, kama jamani wepesi, watakupa listi ya mahari
Mhm. Siku hiyo hiyo.
siku hiyo kama ni wepesi. Sasa hivi watu wameboresha zaidi, lakini wakati ule hiyo kitu upati, nakwambia ngoja tukafanye nini, tukatiarishe, tukajadili.
Mm. Kama ni wepesi namaanisha Mhm.
Ni kikao watakaa baada ya wewe kuondoka. Ni pamoja kwamba hizo pombe unazozipeleka baba na wazee wenzie watakaa kujadili, kwa Kuna baba mdogo, kuna mjomba, kuna nani, watakaa kujadili hiyo.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo mshenga utaenda kuuliza, wakati huo simu saa zipo, kuuliza jamani, fikia wapi, ndo anakupa hiyo barua.
Mhm. Majibu, barua ambayo inamchanganua anachokitaka.
Sasa listi ya mahali wanachokitaka. Sasa mahali zile zilikuwa pamoja kwamba unaona kwamba umezipeleka, lakini mwisho wa siku hizi mahali zinakurudia muoaji, kwa sababu lazima kununulie vitu vya send off.
Mm.
Wakati huo tunasema kasiki, wanafunga mgamba mti ule mti una kinu, una sanduku, una godoro, una vyombo vyote vya ndani, ni mgamba huo mti.
Mm.
Sasa hivi wanazileta kama zawadi, au saa nyingine siku hiyo wameboresha zaidi ni cheki labda nini, lakini wameboresha zaidi, lakini wakati ule hakuna cha gari.
Mhm.
Sasa hivi wanapakia kwenye pickup, wakati ule ni mgamba tu, unajua sasa huyu kwa kwenye kasiki ambako ndio send off ya siku hizi. Sasa baada ya hapo hiyo unavyokwenda kulipa mahali
Mhm. Mhm. Sasa mahali hapo inakuwa kama shilingi ngapi?
wakisha hapa mahali kuna mahali ya baba,
Au inategemea na familia na familia? Mhm.
kuna mahali ya mama
Na viwango vinatofautiana.
na viwango, kuna mahali ya mama mdogo, kuna mahali ya shangazi, baba mdogo na mjomba na mama wa kiroho na babu na bibi, upande wa kikeni na upande wa kiumeni, hao wote wanapata sasa kwenye kundi lile sasa, yani hiyo ni lazima uwape.
Mhm. Mhm. Wote wanaingia kwenye mahali hata kama hawakuhusika kulea huyu mtoto.
Kwa mfano kama mabibi na mababu watakula mbuzi na blanketi na shuka, mababu pande zote, lakini upande wa baba yule ndo anapata yule mbuzi.
Kama hawapo.
Vitu vyao vipo, kuna vitu vikija si lazima vitumike bwana. Babu amekufa lakini jina silipo.
Mm.
Utamnyimaje bwana?
Kwa hiyo okay, unasema ni babu kwa babu na bibi upande wa mama, babu na bibi upande wa baba.
Na upande wa baba
Ehe. Kwa hiyo hao ndo unawaletea mbuzi.
Wote wale kwa mfano kuna na ukoo.
Mm.
Na ukoo sijausema. Ukoo nao unapata mbuzi, unapata pombe yao kama ni kreti au nini, kusudi siku hiyo nao wana kazi ya kuandaa hiyo kushiriki send off.
Mhm. Ukoo mzima wa binti.
Ukoo wa binti lazima ushiriki. Kwa hiyo baada ya mahali, hiyo ni stage ya pili.
Ambao umeshapewa sasa.
Sasa mshenga hapo yeye anaka stage ka kwanza kakuleta hivi ya kwanza hivyo.
Mhm.
Anaka stage ka pili kakwenda kuulizia hiyo mahali ifikia wapi.
Mm.
Anaka stage ka tatu kwenda kulipa mahali. Kishamaliza kulipa mahali, stage nyingine ya mshenga inakuja kwenye send off. Yaani pale ndo kama anamalizia malizia, lakini hamalizi mpaka siku ile binti anaolewa.
Mhm.
Asubuhi ile lazima wakamkabidhi mshenga kwa niaba ya baba wa kijana, mkabidhi binti. Binti wana akata au kumtora, wanamwenza, wanamfunda funda pale, wanamkabidhi mshenga, kaka wa binti, ndo binti anakuwa yuko nyuma, anaenda kumwenza katika irembo, basi binti anaenda kuolewa. Siku hizi sasa inatolewa hivyo, maana mkimtoa hapo anaenda saruni kujiandaa mpaka kanisani watakavyokutana na kwenye mambo ya ndoa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo harudi tena hapo nyumbani.
Mm.
Hapo inakuwa mimi ndo ameaga hiyo.
Ndo ameaga hiyo.
Sasa na baba na mama. Sasa zamani baba na mama walikuwa hawahudhurii hata hizo sherehe.
Mm.
Zamani wanaokwenda ni mashangazi, ni mama wadogo. Kuna mzee mmoja yuko hapa Dar es Salaam, sijui anaitwa mzee Mwandiki. Sijui kama Mwandiki unafahamu?
Mm. Mm.
Basi sasa yule mzee iliwahi kutokea, akamwambia mzee sasa karibu, anasema mimi nije kwenye harusi niangalie binti yangu anavyochezeshwa muziki. Siwezi. Lakini hiyo nayo wale ilikuwa ndio hivyo, baba na mama, binti anavyokwenda kuolewa wanakaa ndani kusubiri wale waliokwenda na kupata taarifa zao.
Mm.
Lakini zaidi ni kusali.
Mm. Ah, kwa kumbe ni sahihi mzazi akishamruhusu binti yeye kuhudhuria kwenye
Ni kusali. Binti, baba na mama walikuwa wahudhurii, wao wanakaa ndani ni kumuombea, ndio maadili yalivyokuwa. Ila siku hizi mambo yamebadilika.
mm. Ah, wazazi wanajiachia ukumbini bwana.
Pale huyu anacheza hapa na huyu maisha furu kujiachia, lakini zamani ilikuwa haipo kwa au kwa utaratibu waya haikuwepo hiyo.
Mm. Ah, haukuwa utaratibu. Mm.
Tena watu wanakusema kabisa huyu naye haipo.
Mm.
Lakini sasa hivi ipo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio stage ya mwisho, mshenga alikuwa anaishia hapo. Kwa hiyo sasa hapo,
Baada ya hapo migogoro ikitokea kwenye ndoa?
aha, sasa migogoro hiyo sasa ni habari nyingine. Migogoro mara kwa mara hatuiombei, lakini Irene, ili unione mzee Biera nafaa, inabidi unikubali. Nitakachokisema Irene, hiki acha, uache, na mimi nitaonekana ni mzee Biera pale nitakavyokuambia hapa, hii njia usipite, ukawa hujaipita, mimi nitaonekana kweli ni mzee Biera. Lakini nikikwambia pita hapa, wewe ukapita huku, sasa mimi mzee Biera hapo nakuwa uzee upo?
Hapana.
Hapana.
Mm.
Mtu mtajisikia vizuri ukishauri kitu watu wakakifuata basi. Na mimi naamini kila mtu ana akili.
Mm.
Kila mtu ana akili. Sasa kuna kitu ambacho wanaita Waswahili wanasema kujizima data. Mtu anajua kabisa yeye nafasi yake ni mwanamke. Wewe kuvaa suruali haikufanyi kwamba wewe basi umekuwa mwanaume. Kaa kwenye nafasi yako, itendee haki. Lakini ukiona mambo ya kisasa bwana, mimi wazungu wale tunawafuata machache, lakini mengine na sisi tamaduni zetu tusizikatae.
Mhm. Mm.
Lazima na sisi tamaduni zetu zituchunge, zitulinde, tuzilinde, zitusaidie. Lakini sioni kama ni sahihi mwanamke anasema umenisikia, wewe anasema umeniona. Sasa hapa hatuendi.
Mm, inatakiwa iweje?
Mnatakiwa kwa kweli wote, na mwanaume nawe, si kwamba wewe ukimnyenyekea au ukamheshimu mke wako kwamba ndevu zitaondoka. Hapana, utakuwa mwanaume. Lakini hakuna kitu kizuri kama huyu akipaa wewe ukashuka.
Ukashuka.
Mambo ya lazima yaende. Alafu mtu anaweza akasema mama, lakini wewe kama umenyamaza manake atachoka, atasinzia.
Mhm.
Lakini yeye akianza na wewe ukaanza, ya bali ya moto ni moto. Mimi siamini katika haijengi.
Haijengi.
Na mimi najaribu, na kijana wangu ameoa, mimi na wajukuu wawili.
Mhm. Mhm.
Lakini kijana wangu mimi nimwambia, mimi bwana, jina langu ni nani? Mzee Biera. Maana tafsiri ya Mzee Biera nini?
Ndio jela.
Furaha.
Furaha.
Mambo ya amani amani. Mimi bwana sio hakimu.
Mhm. Mhm.
Sijui kuamuru au kuamua kesi za watu. Wewe kesi yako na mke wako au na mume wako uimalize mwenyewe. Kwa mfano, mimi nimepita hapo nakuta mnatongozana, si mnaua so kwanza nipite ndo muendelee.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa wewe kama mlikuwa mnaua so, mimi mpaka nimekuja kujua wewe umeniletea kwamba huyu hapa. Baki sio kama zamani, siku hizi ni huyu hapa ndo niliye naye, baba huyu ndo mchumba wangu, weza kijana au msichana.
Mhm. Mhm. Mm.
Sasa ina maana huko kote mliniita.
Hapana.
Sasa iweje leo kidogo mmegusana kidogo ndo waze
Kunishirikisha. Mm.
Mimi bwana, kwanza inasaidia na mtu kuishi. Mwanamume akiwa na mke wake wana amani ndani ya ndoa, inapunguza gharama ya kuwalea wajukuu.
Mhm. Mm.
Maana unajikuta wewe, mimi sijalelewa na watoto wangu, sijalelewa na wazazi wangu, na nyinyi mjifunze kulea watoto wenu.
Mm.
Lakini wewe unaenda kuna mbuguzi mwanamke na mwanamke anakubugudhi mwanaume, watoto kwa sababu baba yupo watawalea. Hiyo mimi naikataa.
Mhm.
Nishindwe kuendesha gari yangu kwa sababu ya wajukuu, na wakati wazazi mna nguvu.
Mm. Mhm.
Mtunze amani, na afu inapendeza. Hiyo ndio familia, mtoto wa baba mlee mtoto wake na mama, yaani watunze amani yao kwa ajili ya watoto wao.
Ndio. Mhm.
Watoto waone kwamba ni haki kulelewa baba na mama.
Ni sawa sawa.
Akigeuka hivi dadi, mama, inapendeza.
Mm. Mm.
Kama wewe ulivyo, mimi ndivyo na mke wangu. Sio kwamba mambo yalikuwa mteremko, uvumilivu ndio unaona miaka inapanda.
Mm. Ina mm.
Na nyinyi hivyo hivyo. Na mimi naamini kwamba mbuzi hawezi kumzaa kondoo.
Mm.
Kama baba amestiki na mke wake kwenye ndoa, hata watoto nafikiri na wao watakuwa hiyo.
Mm.
Ila kama wakiwa wakorofi, mambo ya kuchota chota huku, basi imekula kwao. Lakini mimi kama mimi nasema wajukuu zangu waje, tupige picha, tumalize, ondoka na watoto wako.
Mhm. Sawa sawa. Haya, nataka nikurudishe pale kwa sababu hapa kuna kijana labda anaangalia anasema, ah, sasa mzee hajatuambia ni shingapi mtu angalau awe nayo kwa ajili ya yani kujiandaa kutoa mahari uwayani.
Mimi ushenga
Yaani unamshauri andae nini? Kwa mfano kama hiyo stage ya kwanza, anahitaji agharamikie, ya pili, mara mpaka unamaliza.
mimi ushenga wangu mimi ushenga wangu napendaga kuwa mkweli, kwa maana ya kwamba mimi ni mshauri pande zote mbili.
Mm.
ni mtu wa kuleta amani.
Mhm.
Kwa mfano kuna bwana mmoja yeye alikuwa amemuoa Mhaya, lakini yeye hakuwa Mhaya. Na lakini zaidi zaidi walikuwa ni Wapare, lakini mama yake ndiye ana nguvu zaidi. Sasa Bukoba tuna ntukuru.
Mhm.
Sasa ntukuru zile hapa mjini zinapatikana.
Mhm.
Sasa yeye mimi nimewaambia kwamba ntukuru zifungwe na ufungaji upo na jinsi yake, uweze ukajifungia tu.
Mm.
Yeye alivyotoka Morogoro kule ana vile vidogo vile vidogo vile visado ndio kavileta ntukuru na magazeti sio makaratasi gani.
Mhm.
Nikamwambia mama, mimi hivi sipeleki. Hivi mimi sipeleki.
Mm.
Sasa utamaduni unajua ntukuru zimefungwaje? Lazima unavyofika pale ile asili ya Kihaya ile ionekane.
Ionekane. Mhm.
Sasa hiyo ukija kwenye habari ya uchumi kwamba sasa bwana huyu bwana aonekana amepanga na waya wenzake kusudi watudhulumu dhulumu au watuibie ibie. Nikamwambia wewe umependa mwenyewe na umeniita mimi mshenga. Mshenga mimi nashauri ambacho nakijua. Hivi vintukuru hivi sado hivi mimi sipeleki. Wakikuwa kinafanana kama kile sipeleki.
Mm.
Sasa tufanye ngambia sipeleki. Kama habari yenyewe ndio mimi basi siwezi kwenda.
Mm.
Basi sasa bahati nzuri sasa mimi naenda kujishoresha.
Maana ukipeleka unarudishwa.
Kwanza mimi napendaga kuzingatia muda.
Mhm.
Wakisema saa fulani, mimi nusu saa kabla nishafika. Kwa sababu tukishaambiwa hiyo habari ukaja unasingizia foreni, hizo foreni kwani zimeanza leo?
Mhm. Mhm.
Lazima ujipange.
Mhm.
Kama ni saa 8, nyinyi bwana saa 5 tu tumefika pale. Tutakaa karibu pale, tutasubiri saa 8 imefika umetukaribisha basi. Lakini ukichelewa unawatia wenzako hata nao ni hasara. Kama wamepanga bajeti ya bia moja moja, watakunywa bia 5.
Mhm.
Sasa utazilipa wewe?
Mhm.
Huo ni Uswahili. Mimi ushenga wangu hauko hivyo. Ushenga wangu ni kwamba lazima uheshimu muda wa watu na umekubaliana nao kwamba muda ni saa fulani, lazima ufike saa fulani.
Mhm. Mm.
Wao waseme subiri.
Yes.
Wewe subiri bwana, sisi tutakuita. Sawa, lakini umeshafika.
Mm.
Lakini vile vile inawapa hata amani kwamba hawa wageni wetu wamepata tatizo gani? Kumbe nyinyi mko mnaalikana. Maana watu wengine mtaenda watu wangapi? 10. Inafika saa 8 mtu ndo anaanza kuvaa. Sasa hao ni wasindikizaji, hawaendi front. Hakuna anayekwenda kuulizwa maswali. Lakini kwa sababu kwenye nani wanataka twende pamoja na tukubaliane, lazima tuheshimu. Mimi huwa nawaambia mapema kwamba jamani, tunavyokwenda kwa watu, ustaarabu ni kuheshimu muda.
Mhm. Yeah. Ni kweli. Hapo hujatuambia shilingi ngapi?
Aha, sasa tukija kwenye shilingi bwana, haya mambo bwana ni kunegotiate. Siwezi kusema kwamba nina kiwango kwamba tume ya bei imenipangia hivi, hapana. Mimi nitakuangalia ilini ulivyo, kwa sababu pamoja na hayo ni utume.
Mm.
Lakini utume wenyewe ambao na wewe utaweza kuconsider. Kwa mfano utatumia mafuta ya gari.
Mm. Mhm.
Mafuta ya gari bei yake unaijua.
Mm. Mimi siongelei bei yako kama mshenga, naongelea kiwango cha mahari kinaweza kikafika kama shilingi ngapi?
Aha, sasa kiwango
Yaani huu mchakato wote, maana vijana wanaogopa kwa sababu hiyo kwamba nikienda kule nitatajiwa ng'ombe 10, nitatajiwa ng'ombe ngapi?
sasa uzuri wa sasa hivi nachofurahi, kina mama mnajisimamia.
Mm.
Wasichana wengi walivyo wanajisimamia.
Mm.
Kwa hiyo mahali binti anaweza akawa anaijua na anasaidia, anashiriki kuipanga kulingana na hali ya uchumi ya mwenzie.
Wa mtu wake.
Mabinti wengi wanakataa. Uzoefu huo ndio nilionao. Uwezo ukafika pale unamwambia mambo ya milioni 20 wakati yeye anajua kwamba hiyo hela saa nyingine anaenda kuiazima sehemu.
Mhm.
Wewe chukua hela ndogo, maana vile vile uwezo ukachukua milioni 20 alafu mwisho wa siku mzigo unakuwa wa kwao.
Mm.
Hakuna mwanamke anayependa hivi vya kudhalilishana. Kwa hiyo watu walio wengi nani mahali pamoja na hayo, lakini ushirikiano unakuwepo.
Mhm.
Na mimi kama mshenga siwezi kusema mahali ni kiasi fulani, inategemea list tuliyopewa.
Mhm. Listi zinatofautiana na watu na watu.
Lakini lazima ukishapewa ile listi unakaa na kijana na hawa wazee, bwana nyie mtapata ngapi? Ndio maana bargaining huwa ipo. Sawa.
Mhm. Mhm.
Bargaining huwa ipo. Kama bwana wamesema milioni 2, hapana sisi tutapata milioni 1. Lakini kiutamaduni mahali haishagi.
Inabaki kama shilingi hapo ndo sijawahi kuelewa hapo.
Inabaki mahali haishagi kwa sababu hata kule kwetu anasema mkwe ambaye amemaliza mahali Hafai, ni bora yule ambaye hakumaliza mahali. Kwa nini? Huyu akishamaliza mahali yake mikono anatia mfukoni. Huyu ambaye hajamaliza leo atasema, ah, jamani, mimi nilikuwa nadaiwa huko kilo 5 za nyama, kuja kuwasalimia kilo 5 za nyama, kilo 2 za sukari, kilo 1 ya unga.
Mm. Mm.
Sasa hapo simesogeza maisha.
Mhm.
Sasa huyu aliyemaliza hawezi kuleta hivyo vitu. Anajua kwamba si tushamalizana bwana.
Ah, kwamba ni kwa ajili ya mwenye.
Kwa hiyo watu walikuwa wanampenda mwanamume ambaye yeye hajamaliza, alibakiza.
Kwa mfano amepewa milioni 1, kwa hiyo anatakiwa abakishe kama shilingi ngapi? 200,000 au 100,000?
Aha, kwa hata akibakiza, hata akitoa 600,000 akabakiza 400,000, hata akitoa 700,000 akabakiza hivyo, hiyo ipo tu. Kwa maana kwamba siku ya siku hawa wazee nao wanahitaji kulelewa.
Mm.
Huyo sasa anaunganisha wazazi.
Mm. Mhm.
Sasa mwisho wa siku huyu mzazi anataka pana, anataka nini? Sasa huyu alishamaliza.
Mhm.
Sasa hiyo ilikuwa na walikuwa wanaifanya hivyo, lakini sidhani kama nayo hiyo inatumika. Mwanamume anaweza akamaliza mahari yake na baada akaenda kuwatunza wazazi wake, lakini pale ilikuwa inajenga kakiburi kale.
Kiutamaduni.
Kiutamaduni hiyo ilikuwa huwezi kumaliza mahari yote.
We na wewe ukumaliza kumbe.
Na mimi sijamaliza bado nadaiwa.
Mpaka leo. Haki ya nani? Kwa uzoefu wako labda umefanya kazi ya ushenga kwa miaka karibia 29. Manake wewe unaujua uhalisia wa hawa vijana. Changamoto gani huwa inatokea katika huu mchakato wa kuunganisha undugu? Kwa sababu najua unakutana na watu wa aina nyingi sana.
Kitu cha kwanza huwa ni uchumi.
Uchumi.
Vijana wengi wangependa kuoa, lakini uchumi huwa ni tatizo.
Mm.
Pale anapokutana na wazazi ambao wapo waelewa, kuna wengine sio waelewa. Yaani anakuwa na uso sio, yaani misimamo ambayo mwisho wa siku unajikuta kama ni hasara fulani kwa binti yao. Maana yake huyu kijana kama amekopa hiyo hela kwa ajili ya mahari kubwa,
Mhm.
amani haiwezi kutokea, itakuwepo, lakini kuna manyanyaso fulani ambayo sasa nayo huo ni mzigo unayekwenda kumpa huyo binti yako.
Mhm. Mm.
Mali ziwe reasonable, alafu vile vile wazee waelewe kwamba jamani, hii ni formality tu, hauzwi mtu.
Mm. Yeah, yeah.
Huyu anayekwenda kujenga mji na yeye mwacha akatengeneza maisha yake.
Mhm.
Hii uifanye kama ipo, asiende bure, lakini hiwepo basi ambayo iko ni affordable. Ukimwambia mtu bwana, huyu ali bwana wewe leti 500,000, kwani inakusaidia nini au inakuongezea nini? Maana kama maskini uko pale pale, lakini hiyo 500,000 unayochukua unairudisha kuandaa send off. Lakini vile vile na huyu usimpe mzigo. Na tena wengine bahati nzuri au anakuja kuoana binti mjamzito. Sasa uelewe kwamba pale unavyomtoza hivyo, na hata hicho kiumbe nacho unakifanya kikonde au kiwe na udhaifu.
Mhm. Ni maana kina kweli.
Sasa huyu anawaza mara mbili, jamani, mume wangu nampenda na ndo baba mtoto wangu mtarajiwa, lakini na nyumbani nao hawataki kuleta nani amani. Sasa inakuwa inamsumbua hiyo, unaweza kumletea magonjwa mengine ambayo hakuwa nayo, lakini ukimpa amani kwamba jamani, kijana si wa kwako, si mume wako. Alafu maisha yanavyoanza, watu wote hawakuanzia juu, wote walianza mdogo mdogo, wanatambaa, mwisho wake wanatembea, mwisho wake wanakimbia.
Mhm. Lakini mshenga anapewaga nafasi ya kuwashauri wazazi hilo.
Wazazi wengine,
Hivi ilishawahi kutokea ikashindikana kabisa, yani umeenda kama mshenga umefika pale wakaleta mkeka wao wa mahari, ukarudisha huku, mkaja mkanegotiate, ikashindikana kabisa.
mimi na kisa kimoja,
Mm.
huyu binti aliletwa, alikuwa anamuita mama mwenye nyumba, mama mdogo.
Mhm.
Na mama yule alikuwa na mabinti zake. Lakini kwa unyenyekevu wa yule binti akawa amempata kijana. Kijana yule mimi ndo akanichukua niwe mshenga. Huwezi ukaamini, siku hiyo tunaenda kulipa mahari, sijui binti walimfanyaje bwana. Alitamka waziwazi, sitaki kuolewa mimi. Wote tulishangaa. Sasa sijui alichezewa akili, sijui kuwaje. Basi, lakini mama akawa anasema, binti alisema mimi sitaki kuolewa. Hey, kiko wapi? Sinawaambia mabinti wapi? Yaani anawatangaza watoto wake.
Mm, mm.
Sasa yenyewe mnakuja huyu akawa anasema maneno, lakini nikamwambia yule kijana, bwana, kwanza ni mkosi.
Mahali vitu vya mahali kuvirudisha nyumbani ni mkosi. Pasi kuvirudisha.
Mm.
Lakini kwa sababu ametaka wao, twende. Lakini huyu binti huyu hata kaa olewe.
Kuna kitu amefanyiwa.
Hata kaa olewe. Na kuna kitu na afu yani wamemharibia maisha. Yani ikawa na laani tu. Basi baada ya kama miezi miwili akakutana na kijana, sema mimi nataka kuolewa. Ambia jamaa ananipiga, nikamwambia we ishia hapo hapo. Mwache. Labda kama anataka roho yako, lakini mwache. Huwa haijawahi kutokea hata kama. Kwa mfano kuna watu wengine sio ndoa zinafungwa kanisani wanakataa. Mimi sitaki kuolewa. Wewe unafikiri nafika? Ni laana. Kama mngekataana mkataane huko ukamsifike kwenye madhabahu.
Mm.
Msifike kwenye habari ya watu kwenye mahali pale ni kama madhabahu. Sasa wewe unavyokataa pale
Mm. Mm. Yaani mi sizungumzii binti kukataa.
na wazee, kuna wazee wengine, kuna mzee mmoja naye
Mm. Yaani kwamba labda mahari milioni 5, kijana hajafika bei na anamtaka binti yao,
Sasa hiyo mara kwa mara na uzuri wenyewe kwa utamaduni niliowahi kuona,
hajafika bei, sasa inakuwaje yani? Mm.
tamaduni nyingi baba hakai pale kupokea mahari, pia anakaa pembeni.
Mm.
Kuna yule mshereheshaji au mzee wa familia ndiye anakaa anajibizana na mshenga kupokea ile mahari. Kwa hiyo pale na kina mama wapo, mzee anakuwa hana guts za kufanya nini, za kukataa. So watu wote wanapenda lile tukio na amani Roho Mtakatifu ameshatokea, huyu lazima mahali ipokelewe. Lakini kuna mzee mmoja yeye na muhifadhi ambaye yeye mahali alipokea peke yake. Mungu aliza baki nayo ilikuwa ni kitu cha uzoefu peke yake.
Amtaje, mi namjua
Basi kama mnamjua basi.
huyo mzee anayemsema ni babangu. Chuma kile.
Peke yake.
By the way, nilikuwa sijawaambia watu wanaotazama, huyu ndio mshenga ambaye alikuja nyumbani kwetu kwa ajili ya kukutanisha familia ya aliyekuwa mume wangu ambaye maskini Mungu amrehemu sasa hivi ameshafariki, Walter Odemba, na familia ya kwetu ya huku kwa kina Kamugisha. Kwa hiyo huyu baba ndo alikuja kwetu akakutana na chuma. Mzee wangu alipokea mahari peke yake.
Peke yake, hana hata ndugu.
Kulikuwa na to and fro nyingi sana, lakini hatimaye harusi ilifanyika, wajukuu wapo na tuliishi vizuri.
Halo. Ya, niongezee uzoefu, maana sikuwahi kuona hiyo.
Lakini si iliwezekana.
Iliwezekana na mimi ilinisaidia kunifunza kitu fulani.
Okay. Alright. Kwa hiyo hakuna sehemu ambayo imewahi kabisa kushindikana kwamba kijana hajafika bei bwana, si hatutaki na nini, kaleta hivi.
Kwa sababu na hapana, watu wengi ipo moja, lakini sasa hawa nao walikuwa nao kama ninavyosema kujizima data.
Wako tayari
Kijana hakuwa na hela, lakini ashakaa na yule mwanamke ameshamzalisha watoto kama watatu. Sasa bei walikuwa wanamwambia yeye anataka arekebishe mambo. Ana ndugu yake yuko Marekani, sasa ni padri. Sasa akawa amekuja angalau basi awafungishe ndoa.
Ndoa
Wao kusikia padri kutoka Marekani wakajua yes, mchuzi huu.
kuna hela
Na chochote. Hela walioitaka kunani. Sasa mwisho wa siku sijui ilikuwaje, maana na mimi ushenga huo sinikabidi ni sasa nitapeleka nini?
utoke.
Mshenga anaapia, anaonekana mshenga kama material zipo. Ana vitu vya kubeba kupeleka mahala. Ndio ushenga una. Sasa kama una cha kupeleka, una mahali, una nini, una ushenga hapo? Ushenga ni material. Una cha kusema kwamba umepeleka ndogo, umepeleka kishusi, watu wanajimwaya mwaya, mnaamka mnacheza muziki, basi ndio ushenga una nani? Unakuwepo.
Kweli hawakukosea kukuita Biera.
Asante kwa kweli namshukuru Mungu.
Hawakukosea kukuita Biera, unapenda shughuli.
Shughuli bwana, hiyo shughuli bwana, hiyo naipenda sana yani. Nazeeka nayo manake.
Oh yeah. All right, mwana FixYou naye tizama kipindi hiki, huyu ni mzee Biera. Mimi natamani wakati tunamalizia, maana sehemu kubwa ameshaisema vitu vya kuzingatia, taratibu za kufata huayani, na vitu kama hivyo. Na hii ni series, tutakuja tutamuita Mpare, tutamuita Mchaga, tutamuita Mnyakyusa.
Tutawaita wote, na kama labda wewe unafanya hizo shughuli, basi hakikisha unanitafuta ili tuweze kufanya jambo kwa ajili ya watu waweze kufaidika na hili, ili mtu asianze kuhangaika kutafuta nafanyaje nafanya. Kumbe haya mambo siku hizi ni wazi tu, yako wazi tu, hayahitaji nani yeah.
Alafu kwa kumalizia hili, na mimi niseme kitu jamani, wasikilizaji au mnaotuangalia, jamani, ushenga nao ni ujasiriamali kama ujasiriamali mwingine. Ninyi bwana, mkiwa na shughuli zenu msiache kuniita, na mimi katika kunani kwenye ushenga huo na mimi napata mkono na nacheza pata kitu cha kuweka kinywani.
Kweli, kwa sababu unatumia muda wako.
Tumia muda wangu, lakini najaribu kupanua hata network, watu wananijua, na mimi nanisaidia angalau kwenye jamii kuonekana ni nani ni nani. Lakini vile vile na hata nani kubwa kubwa tu, mwe mnaniita bwana, msiniache.
Sawa sawa.
Mniite namba zangu napatikana. Kwa hiyo bwana, na namba zangu bwana nina ni 0687 687 39 6793 au 0715 39 67 93 au 0759 39 67 93.
Azitaje kabisa, maliza, maliza, maliza.
Napatikana kama Mzee Biera Stanley.
Mzee Biera Stanley.
Okay.
Alright.
Biera. Kwa hiyo karibuni sana. Nimekuwa mshenga kwa uzoefu shule ya Tusime na paya zangu kama saba pale ambao nimewafanyia ushenga na ndoa zao zinaendelea vizuri. Na jamaa yangu mwingine Lilian Barongo, yeye ameolewa na mume wake ni Mnigeria na Mganda. Kwa hiyo tulifanyia hapa, ilikuwa ni 2009 ile.
Sawa sawa.
Wapo wengine wako Marekani, bwana Mixon na Jennifer.
Wacha.
Nafanya kwa hiyo na wengine.
Alright. Sawa sawa, anachojaribu kukwambia Mzee Biera ameshakupa elimu, sasa ni zamu yako kumpa kazi.
Kwa kweli mnipe kazi, bado nina nguvu, bado na experience imeongezeka.
Mpeni kazi bwana mzee wangu. Kama aliweza kufanikisha ya kwangu, yako kitu kidogo sana.
Na Irene na wewe na wewe nikupe maua yako, japokuwa Mungu akupenda, lakini najua utapata mwingine.
Kitu nitapata.
Mlango ukifungwa huu na kukufunguliwa mwingine, ila usiache kuniita na mimi ni
Unafunga. Ehe. Oh, lazima.
ipendekeze kwa yule bwana mshenga wangu yuko.
Kabisa. Sawa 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 sawa. Haya bana, nakushukuru sana kwa muda wako kwa siku hii ya leo, umeweza kusikiliza na naamini umechukua mawili matatu. Sasa unajua ukitaka kwenda uhayani kuna nini na nini na nini, nini utegemee upate, lazima upate mtu mwenye uzoefu, na watu wenye uzoefu wapo ambao wanajua mila na desturi za kule na nini cha kufanya. Hivi makabila mengine unafanya pia?
Yes.
Makabila mengine kama yapi?
Wapare niwahi kwenda nikafanya, Wachaga niwahi kwenda ukoo wa Moo nikafanya, niwahi kwenda Songea nikafanya. Kijana wangu ameoa Masaini, lakini naye na yenyewe uzoefu nao, taratibu zao zikoje. Kwa hiyo na kwenda kwenda tu.
Haya. Ya, kwa hiyo okay, ukishapata mtu wa hivyo ambaye ana uzoefu basi nakusaidia pia kurahisisha mambo madogo madogo na kukupunguzia mahangaiko madogo madogo katika masuala kama hayo. Nakushukuru sana kwa muda wako. Majina yangu mimi naitwa Irene Kamugisha. Tukutane tena episode ijayo. Niambie ulichojifunza kwenye comments, niambie ulichopenda kwenye comments, share na watu wengi ili watu waweze kuja hapa na kufiksika. Asanteni, tukutane tena.